Na mtazamaji, na sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru palipo mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda kuhusiana na taarifa inayofungamana na kufikishwa mahakamani kwa Joseph Motari ambaye ni aliyekuwa karani katika kaunti hiyo. Alan Ochanda, natumai unanipata. Hujambo asubuhi ya leo, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupe yanayoibuka hapo ulipo.
Naam, kama tu ulivyotaja ni kwamba aliyekuwa karani wa kaunti ya Nakuru Bwana Joseph Motari aliweza kutiwa mbaroni hapo jana na leo asubuhi ameweza kufikishwa mahakamani hii leo akiwakilishwa na wakili wake Profesa Tom Ojienda ambaye sasa kwa mbele ya mahakama ameweza kushtakiwa na kosa la kuweza kutumia vibaya mamlaka wakati akihudumu kama karani wa kaunti hii ya Nakuru. Kumbuka kwamba makosa haya ameweza kushtakiwa kwa makosa haya ambayo aliweza kutendeka kati ya mwaka 2013 na 2017, na ambako kumbuka kwamba kulikuwa pia na kamati maalum ambayo iliweza kuundwa na kaunti hiyo ambayo iliweza kumpata na makosa pia kuweza kuwaajiri baadhi ya wale wafanyakazi wa kaunti hiyo kinyume na sheria. Lakini hii leo alipofika mahakamani aliweza kushtakiwa na kosa moja tu la matumizi mabaya ya afisi, lakini kumbuka kwamba ni wavu ambao umeweza tu kutupwa na ile afisi ya kupambana na ufisadi EACC kwa ushirikiano na ile afisi ya hapa katika mji wa Nakuru, kaunti ya Nakuru, na hivyo waliweza kumtia mbaroni hapo jana. Kumbuka kwamba kuwa pia kaunti hiyo wakati ambapo gavana yule aliweza kutoka mamlakani na gavana Lee Kinyanjui kuweza kuchukua, paliweza kuwa na lalama zile za ambapo kulikuwa na wale ambao walitajwa kama wafanyakazi gushi ama wafanyakazi ambao hawawezi pengine kuthibitishwa kwamba wanafanya kazi katika kaunti hii ya Nakuru. Waliweza pengine kufikia wafanyakazi kama 180 hivi na kuweza kusema kuwa wale wafanyakazi mishahara yao ilikuwa inaisababishia serikali ya kaunti hii ya Nakuru hasara ya shilingi milioni kama 3 hivi kila mwaka. Na pia kumbuka kwamba bajeti ya mishahara au bajeti ya kaunti hii iliweza kuzidi na kuwa bilioni 5.25, hivyo kusema kuwa ni kutokana na wale wafanyakazi ambao waliweza kuajiriwa na kaunti hii, na hivyo kwamba sasa wale maafisa miongoni wao ni wale ambao sasa ni Joseph Motari ameweza kushtakiwa na kosa hilo. Lakini kumbuka kwamba wakili wake Profesa Tom Ojienda ameweza kuishawishi mahakama, japo alikuwa ameitaka mahakama kuweza kumwachilia huru bila kumtoza kitita chochote cha pesa, lakini mahakama imeweza kuafiki kwamba ameachiliwa na dhamana ya shilingi 500,000 au pesa taslimu 100,000, na hivyo wameweza kuhakikisha kwamba mteja wa Profesa Tom Ojienda ameweza kuachiliwa huru baada ya kuweza kutimiza au kuzingatia kanuni ambazo zimeweza kuwekwa na mahakama. Lakini kumbuka kwamba ni taarifa ambayo tutakuwa bado tukifuatilia, kwa sababu kuwa si kaunti ya Nakuru peke yake, ila pia zile kaunti ambazo ziliweza kubadilisha uongozi wake, magavana waliweza kubanduliwa, zimekuwa zikiandamwa na mkuu wa mashtaka ya umma au ile afisi ya kupambana na ufisadi nchini EACC, na hivyo pengine sasa mwaka huu 2020 pengine wavu huo umeweza kutupwa kwanza katika kaunti hii ya Nakuru, lakini taarifa ambayo tutakuwa bado tukifuatilia kwa karibu sana wa kesho.
Naam, asante sana Alan Ochanda.